Wacha tuanze mafunzo yetu ya asubuhi ya leo. Tusikie vile Mungu alikuwa ametumana kwa ajili ya kanisa lake. Na tutaanza na maombi kwanza. Baba, ni asante, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante kwa kutufikisha kwa nyumba yako tuko wazima. Neno lako ambao umetumana kwa ajili yetu. Acha Mungu wa mbinguni kafanye kazi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Twende moja kwa moja katika neno letu ya siku ya leo, na Mungu ametumana neno kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter 3 verse 5. Hapo ndio tutatoa topic yetu ya siku ya leo. Itatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza chapter 3 verse 5. Nikingoja sister yetu afungue maandiko, kuna jambo nataka kuambia. Maisha ya mwanadamu hutengenezwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaweka bidii sana kama mwanadamu, lakini kuna wakati wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaweka bidii sana ukiomba na kumtafuta Mungu, maana alituita tumtafute kwanza, kama vile neno lake nasema, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, nao mengine yote tutazidishiwa. Ni kweli, maana Mungu tu ndiye anaweza akatengeneza maisha yako. Usiwe na shaka katika wokovu wako. Usiwe na shaka hata wakati unamuita Mwenyezi Mungu. Usiwe na shaka wakati unaomtumikia Mungu. Na hata wakati uko na wenzako, hata wakikufunja moyo namna gani, usiwe na wasiwasi. Mungu ndiye anajua kesho yako. Kesho yako inajulikana na Mwenyezi Mungu. Na ukweli hata wewe mahali umefika, kama si Mungu ungekuwa hapo. Ukikumbuka vile mahali ulitoka na saa hii kuna utofauti. Kwa hivyo katika kila jambo tumhusishe Mungu. Mungu akiwa ametangulia kwanza, tumweke Mungu mbele. Na tukiweka Mungu mbele, maisha yetu itakuwa safi kabisa, itakuwa nzuri kabisa, haitakuwa ya kung'ang'ana. Hata kama utang'ang'ana, utang'ang'ana ile kung'ang'ana ya kawaida, maana lazima upate milima, saa ingine uteremuke, lazima uteleze, uanguke, uamuke. Na Mungu anasema wakati unaoteleza atakutumia malaika wakushike mkono na wakupe nguvu, na utashinda, hautashindwa. Kwa hivyo katika kila jambo tunaofanya na tunaoanzisha, tumuite Mungu. Na Mungu nao akiwa ndani yetu, na Mungu nao akiwa mbele yetu, na Mungu akiwa pamoja nasi, nao tutashinda. My sister, nisomee hiyo maandiko. Wafalme wa Kwanza 3 na mstari wa 5.
Inasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Mungu akamtokea Suleimani na akamwambia, ombe chochote utakalo nikupe. Maana aliangalia bila yeye Suleimani hii kazi alimupa ya ufalme hataweza. Na maana mfalme Suleimani kabisa, kusema kweli, tuache hii mambo ya kusema alikuwa na mabibi sijui 700. Achana hiyo kwanza. Angalia yeye na Mungu walienda namna gani. Angalia ile inaweza ikakufaidi, ile ikufaidi, wachana nayo na tusonge mbele na tumtumikie Mungu na tusikie sauti ya Mungu kwanza anasema nini. Maana kama Suleimani angekuwa ameteuliwa na Mungu, wakati Daudi alikuwa anataka kumjengea Mwenyezi Mungu kanisa, aliambiwa na Mungu, hapana Daudi, hautanijengea kanisa, umemwanga damu mingi sana. Lakini kuna mtoto atakuja kusaliwa kutoka kwa kiuno chako, atanijengea kanisa, ambao Suleimani ndiye alikuja kujenga hiyo kanisa. Na alipojenga kanisa, Suleimani alitoa sadaka na akaomba, kanisa ikajaa moto, moshi. Mungu akakubali ile sadaka. Kwa nini Mungu alikubali hii sadaka kama hakuwa amemteua Suleimani?
Kama Suleimani hakuwa amekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, mbona aliomba? Mbona alikubali amjengee kanisa? Mbona alikubali amjengee madhabahu ambayo itakuja kusaidia wengi na kufungua wengi, ambao ni madhabahu utakuja kusoma mpaka siku ya leo. Usione Suleimani alikuwa mwanadamu kama mimi. Tusione udhaifu wangu, lakini ona huyu mchungaji atakupatia nini ambayo itakusaidia kesho. Kila mtu ana udhaifu wake. Kuna mtumishi ambao alikuwa Mtume Paulo alikuwa anaponya watu mpaka akaombea watu manguo, vitambara, ukitumia tu unapona. Lakini yeye bado kuna kinona kilikuwa kinamsumbua. Yeye ndiye anaponya watu, lakini bado kuna shida ile yeye inamsumbua. Mpaka anaambia Mungu, Baba, sio niondolee hii. Bwana anamwambia neema ya Mungu yatosha. Unasikia vile Mungu anaendanga tofauti na mwanadamu. Yeye ndiye anaponya watu. Kitambaa tu kama hii tu ukiitumia tu unapona. Lakini yeye Mungu angemponya ile kidonda inamuumiza. Anamwambia Baba niponye. Mungu anamwambia neema yatosha. Kwa hivyo na mimi pia niko na udhaifu wangu, lakini neema ya Mwenyezi Mungu yafanya nini? Yatosha. Mmepata kitu hapo? Pale nje huenda uko na changamoto, lakini achana na changamoto, neema ya Yesu yatosha, na hiyo ndio bora zaidi katika maisha yetu. Afadhali tumbili na vazi moja, lakini hao watoto tuwapeleke mbinguni kuliko kuwapoteza. Hiyo imekuja sababu nimesikia watu wengi wakiongea mambo ya Suleimani. Kwanza nikisema ninaitwa Solomon, ule alikuwa na mabibi 700. Wewe unaona mabibi 700, lakini huoni Mungu alimfanyia nini? Huoni Mungu alimfanyia nini? Acha kuona udhaifu wa mchungaji wa Mungu, ona Mungu ametuma mchungaji akusaidie na nini. Huyu mchungaji anakupeleka njia kwenda mbinguni, na kama njia anayokuonyesha inaweza kukusaidia na kufika mbinguni, fuata hiyo njia. Achana na mdomo na kupiga watumishi wa Mungu vita, si wako na huku wateua. Na hata uwapige vita uwezi ukawamaliza. Utamaliza huyu, 10 watazaliwa. Utakanyanga hawa, wengine watavuvuka na watahubiri injili ya Yesu Kristo. Mungu akamwambia Suleimani, omba chochote utakavyo. Mungu akanituma akaniambia, enda ukaambie watoto wangu watavuka mwaka bila kuwabariki, waambie waombe chochote watakalo.
Amen.
Niwafanyie kabla hatujavuka mwaka.
Amen.
Umelia tangu thasfas tulikesha hapa, bado unalia, lakini Yesu amenituma kama mchungaji wake. Enda ukaambie watoto wangu waombe chochote watakalo, waachane na maisha ya kuona vile maisha iko ngumu kule wametoka. Sasa kutoka siku ya leo Mungu atatengeneza maisha mapya katika maisha yako.
Amen.
Watoto wako watambarikiwa, utambarikiwa, kazini utakumbalika, kwa ndoa utaheshimika, kwa watoto wataheshimika, kwa wazazi utaheshimika, dunia mzima utaheshimika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na neno la Mungu litahubiriwa.
Amen. Amen.
Neno la Mungu litahubiriwa.
Amen.
Ukimwonea haya atakuonea haya. Ukimuinua na yeye atakuinua. Ukimtukuza atakutukuza.
Amen.
Suleimani yeye hakujiona ati mambo ati Mungu na sahau mimi nimekuwa mfalme, wacha niwe na magari mingi, wacha niwe na maploti mingi na pesa. Suleimani hakuona mali. Hakuona mali. Hakuona mali. Hivyo ndio siku nyingine nikamwambia, kama ni baraka za haraka, mimi ningekuwa na magari mingi sana yamekaa hapa. Mpaka zingine naandikia mandreva, hazina kazi ya kufanya. Lakini za baraka za Mwenyezi Mungu ziko na utaratibu wa Mwenyezi Mungu, ili kesho ukimbarikiwa usijipige kifua na kusahau Mungu aliyekuteua. Suleimani akaulizwa na Mungu, unataka nikufanyie nini? Nikupe. Nikufanyie saa hii, si kesho. Akamwambia, nipe hekima niweze kuamua kwa haki.
Na mimi siku ya leo naomba Mungu, uombe Mungu chochote utakalo, lakini ukitumie kwa njia ya haki. Na mimi mwenyewe naomba Mungu anipe hekima kama Suleimani, nihubiri kwa njia ya haki, nisipoteze hata kondoo hata mmoja.
Amen. Amen.
Maana hakuna Mungu aniteue katikati ya watu na nikuje kupoteza kondoo lake. Suleimani yeye hakuangalia mali na dhahabu. Hapana. Hata hakutaka mambo mingi. Na Mungu akamwambia, sababu umeomba kitu ya msara sana, hiyo ingine yote nakupatia. Hivyo hivyo ndio neno la Mungu inasema, tumtafute Mungu kwanza, nayo mengine yote atatuzidishia. Kama vile alizidishia Suleimani, atatuzidishia.
Amen. Yes.
Mwaka usipite kabla hujaomba Mungu.
Amen. Amen.
Unataka Mungu akufanyie siku nini siku ya leo? Siri yako na Mwenyezi Mungu. Ndio tunapita hali ngumu kule tunaishi. Ndio tunapita changamoto kule kazini. Ndio tunapita changamoto hata kwa familia zetu. Lakini Mungu ana mpango mwema katika maisha yako. Ana kusudi la msara sana katika maisha yako. Unataka Mungu akufanyie nini? Akamuuliza Suleimani. Anakuuliza wewe sasa, si Suleimani. Suleimani aliulizwa na akafanyiwa. Sasa ni wewe unataka Mungu akufanyie nini? Nina hakika nikihubiri ukweli, Mungu hatakubali nilale njaa. Nina hakika ukikalia njia ya Mwenyezi Mungu hautalala njaa. Mungu atakubariki kesho na kesho na miaka yako yote.
Yes. Amen. Amen.
Mungu hatakubali ufungiwe nyumba ukiwa umekalia njia zake.
Amen. Amen.
Mungu hatakubali ukiwa umekalia wokovu wako vizuri sana. Hatakubali maisha ikupepete. Itakuwa tu unapanda kidogo anakuletea kamteremko, unateremka, anasema haleluya. Anakuletea changamoto kidogo, unaona unashinda, unamwambia utukuzwe Baba. Akamwambia Suleimani, umeomba kitu ya msara sana, hayo mengine yote hukuniomba, nitakuzidishia. Na akampa mali na kila kitu, mali na kila kitu. Na mwishowe huyo Suleimani akakuja akasema yote ni ubatili, yani amekuja kujua yote ni bure, bila Yesu ni bure, bila Yesu ni bure. Kwa hivyo muhusishe Yesu kwa kila jambo, kila kitu muhusishe Yesu. Mimi ile mahubiri niliwafunza Jumapili iliyopita ilitendeka kwangu ni Monday, kama si Monday ilikuwa Tuesday. Yusufu akaambia ule mfungwa alikuwa amefungwa na yeye atarudi kazini, na akamwambia ukirudi ukanikumbuke, usinisahau. Ambia Farao tu mimi nimesingiziwa. Na alipoenda akasahau Yusufu baada ya miaka 2. Anakuja kukumbuka Yusufu baada ya miaka 2 baada ya Farao kuota ndoto. Ndiye alikumbuka akamwambia, mfalme, hata mimi nilisahau kuna kijana pale gerezani baada ya miaka 2. Kuna barua mimi nilituma lazia, nilipigiwa simu on Monday. Nikauliza Mungu, kwani wewe ni wa ajabu namna gani?
Amen.
Nawezaje nijibu wenzangu na itokee kwangu? Wewe ni Solomon, ndio ni mimi. Tunapiga simu kutoka mahali fulani. Ulikuwa umeapply kazi, nikamwambia ni kweli. Sawa basi, nilikuwa nataka kuconfirm. Na itatendeka.
Amen.
Hata kwako, si kwangu peke yangu, hata kwako.
Amen.
Kwanza ni furaha kubwa sana ikianza kwako.
Amen. Amen.
Maana mzazi husikia raha watoto wake wakiwa wamebarikiwa.
Amen.
Maana mzazi anajua watoto wakishiba hata yeye ameshiba tu.
Mm-hmm.
Sitafunza neno la Mungu ambao ni ya uongo. Neno la Mungu ni ya kumbariki. Mchungaji anahitaji ambariki watoto wake. Sitahubiri mafunzo ya kufunga watoto wangu. Nitahubiri mafunzo ya kufungua watoto wangu.
Amen.
Mungu akinikumbuka awakumbuke na nyinyi.
Amen.
Hii unaona ikiwa ngumu, Mungu anauliza unataka akufanyie nini?
Unataka njoni Mungu akufanyie nini? Kwa mimi nataka Mungu akupatie twins. Twins, yaani ukirudi tu twins.
Amen.
Ukienda twins, nginyaweze kwa hii hapana Mungu sasa hao wametosha.
Amen. Amen.
Mungu unataka akufanyie nini? Akauliza Suleimani hivi. Twende verse 12. Maisha bila Yesu ni bure. Nimeomba hapa nikakumbuka ile ngunia ilikuwa nabeba ndandamu. Nikauliza Yesu, kumbe wewe ni mtamu kiasi hiyo? Kweli nimemuuliza tu hapa, ni kuomba lakini tunaongea na yeye hapa. Nikamuuliza, yani ile ngunia nilibeba hivi, yani wewe ndio umenivalisha hivi? Nikamwambia Yesu, na mimi nitakutumikia. Sina kitu kingine naweza nikakupatia, maana zote ni zako. Usitishwe na hao maadui hawa. Wale wako mbele yetu ni wengi kuliko maadui.
Amen.
Yesu ameamrisha jeshi kubwa sana, imetuzunguka hapa, inatupatia ulinzi. Hata inzi peke yake iwezi ikaingia hapa. Inzi peke yake iwezi ikaingia hapa. Lakini ukiwa hapa njiani tu ukingongwa na mawe kawaida tu, na wewe kwanza ndio umegonga hiyo mawe. Na unasema mawe ndio imekugonga. Na hiyo mawe inakaanga hapo permanent haisongangi. Wewe ndio umepita hapo ukaichokoza ukaingonga, unasema ai, ule mchawi wa kwetu. Huyu mchawi si mkubwa kuliko ule ulinzi Yesu ametuwekea. Huyu mchawi wa kule nyumbani anatupiga vita ama kupiga unduma vita, hana nguvu kuliko Mungu anaokukuuliza unataka nikufanyie nini siku ya leo. Na ndio sababu huwa ninahubiri nikiwa na ushujaa, maana mchawi hawezi akanipa uhai, maana mchawi hawezi akanipa nguvu, hawezi. Kama yeye kwanza, hata ukienda kwake, hao watu ni bure kabisa. Ukienda kwake anakutibu na anakuambia hapo pengine tumeachia Mungu. Kwa hivyo anajua yeye hana nguvu. Nguvu zote ziko kwa aliye juu mbinguni. Nisomee verse 12.
Verse 12 inasema, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Nimefanya kama ulivyosema. Kwa hivyo Mungu anangoja useme. Unataka Mungu akufanyie nini? Nimefanya kama ulivyosema.
Na tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili.
Nimekupa moyo wa hekima na akili. Aongoze hao. Bado unajua alikuwa kijana mdogo akichaguliwa kuwa mfalme. Kwa hivyo akaangalia akaona amepewa, ukisoma vizuri, amepewa watu wengi sana. Na alikuwa kijana mdogo. Lakini nao nikakaa chini kama mwanadamu nikafikiria, nikaona Suleimani hata kama aliomba hekima, bado alikuwa ameteuliwa akiwa na hekima. Kwa nini aliomba hekima? Hakuomba magari. Kwa nini hakujiona yeye mwenyewe? Lakini akasema nipe hekima niweze kuongoza hao kwa njia inayofaa na haki, na niweze kuamua haki, nisiwe ninapendelea pande moja. Kwa hivyo bado alikuwa na hekima ya uongozi. Na uongozi unakuwa na changamoto sana. Lakini nao ukiwa umeitwa na Mwenyezi Mungu, Mungu nao anaingianga ndani yako, anakupa neema ingine ya kuongoza ukimuhusisha. Pale ni ukimuhusisha, atakupa neema ingine kama hiyo Suleimani. Na Mungu akamwambia hakutakuja kuwa na mtu mwingine kama wewe. Nisomee verse 12 mpaka 13.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe,
Hapata kuwa na mtu mwingine kama wewe,
wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
na baada yake. Kwa hivyo inamaanisha mpaka leo, na yenyewe mimi mpaka wa leo sijawahi sikia mtu yeyote anaomba hekima. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia. Ni mbamba tu katika jina la Yesu Kristo, nikumbuke tu, nipe magari na pesa, nipatie watoto wazuri wamesoma, sijui nipe nguvu ya kusaidia mayatima. Hatuombi hekima kabisa.
Hatuombi kabisa. Hawa watu wa Mungu tutawaongoza aje bila hekima ya Yesu Kristo? Sisi ni wanadamu, tuko na udhaifu wetu. Bila Yesu hatutaweza. Bila Yesu wanaotupiga vita watatushinda. Tunafaa tumuombe Mungu hekima ya kuongoza na Mungu hekima ya kumtumikia, ili watu wa dunia wasitushinde, ili watu wa dunia wasitucheke. Nifungua katika kitabu cha Zaburi 27. Mungu leo ana mpango mwema sana katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Fungua Psalms 27. Not 27. 37. Not 27. Na nikiandika hapa niliona tu nimekosea nikasahau na kutengeneza. Yeah.
Mm-hmm.
Kwa hivyo pale nje mtu asikusumbue, mtu asikutishe.
Mm.
Baraka zako siko mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata hao wanaozuia hapa kwa anga, achana na wao. Hao hawana nguvu kumuliko Mwenyezi Mungu. Tumulilie Mungu tu. Tumutumikie Mungu tu. Danieli baraka zake zilizuiliwa 21 days. Na wakati huo hawakuwa na hesabu kama saa hii. Vile tunahesabu siku, huko kitambo hawakuwa na hesabu hivyo. Kwa hivyo huenda hata ilizuiliwa hata 21 years bila kujua, hata miss. Na yote akangoja, akangoja, akimulilia Mungu, akimtumikia Mungu. Hakwenda kando na Mwenyezi Mungu, alizidi kumtumikia Mungu. Hawa wanaozuia baraka zetu hapa hawana nguvu kumuliko Mwenyezi Mungu. Wale wanaochukua picha yako na kupeleka baharini hawana nguvu kuliko Mungu. Wale wanaandika jina na kwenda kupeleka kwa madhabahu yao hawana nguvu kuliko Yesu Kristo. Alikufa msalabani akiwa hana nguo ili tusaidike. Alisulubishwa kwa ajili yetu ili atuokoe. Alidharauliwa ulimwengu mzima, wakamuona kama hana nguo, ili tumulilie na kumtumikia, ili nao atukumbuke na atumbariki kama vile alikumbuka Suleimani. Kuchekwa kwake tu hapa msalabani kulileta baraka kubwa katika maisha yetu. Ulimwengu mzima wakamuona akiwa hana nguo. Wengine wanamdhihaki wakimwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu jitoe hapo. Hawajui yeye ako kazi akuje kutuokoa. Hawajui yeye ametolewa na mbamba, damu yake kamwagika kama kwa ajili yetu. Na siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, hakuna damu itamwangika huu mwaka wa Disemba.
Amen.
Hakuna ajali kwa barabara.
Amen.
Watoto wetu wataenda nyumbani sikukuu kwa amani na watarudi kwa amani.
Amen. Amen.
Barabara zote nazitakasa katika jina la Yesu Kristo. Magari yote naitakasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata huko wanaenda kula sikukuu zao, natakasa hizo sehemu zote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maadui wanaotupika vita, Yesu kusanya wote in Jesus name.
Amen. Oh yes. Amen.
Hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa mchawi, hakuna amani kwa yoyote anaopika vita hii neno la Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Amen.
Maana Mungu anasema hakuna amani kwa wabaya. Kama unapika vita neno la Mwenyezi Mungu, wewe ni mbaya.
Mm.
Wacha tuwe pamoja na wewe na tukutukuze Yesu.
Oh yes.
Yesu aikasirika ataashiria moto. Maana maandiko yanatuambia neno lake ni moto lao katika kitabu cha Hebrew. Na neno lake ni upanga ukatao kuwili. Yesu Kristo hapendezwi na mtu wa kusita sita pande hii na pande hii. Yeye ni Mungu wa wivu. Anapenda mtu anaosimama imara na kuinua jina lake na kumtukuza na kuinua jina lake na kumuinua na kujua uzuri wake na wema wake na ulinzi wake na neema zake vile ziko. Kwanza yeye anasema ni Simba wa Yuda, jiwe kuu la pembeni. Ni nani ako na uwezo wa kutingisha hiyo jiwe? Hakuna mtu. Hata wale walimudhihaki mwisho walisema hakika alikuwa mwana wa Mungu. Hiyo maandiko nipa nguvu sana.
Wakamchukua wakampeleka kwa Farao. Akasema mimi nimenoa mikono. Wewe ni mfalme wa Yahudi? Akamwambia umesema mimi ndimi. Mungu anipe ushujaa alikuwa nao.
Amen.
Wewe ndio mfalme wa Yahudi? Akasema mimi ndimi. Wakasema tumempata akipoteza watu kule na kusema yeye ndio mfalme. Na ni kweli yeye ni mfalme mpaka hata siku ya leo, hata hao wafalme wanatambua yeye alikuwa mfalme. Akasema huyu mimi sijaona akiwa na hatia. Sijaona Yesu akiwa na hatia. Kama hatia yake tu ni kusema yeye ni mfalme wa Yahudi, mimi sijaona hatia yoyote. Lakini wakasema msulubishe. Akasema mimi sijaona hatia yoyote. Wanaokupika vita hawakupiki vita za huko na hatia yote. Hauna hatia yoyote. Kilicho ndani yako ndio kinapikwa picha. Ndio kinapikwa hiyo vita. Unasikia kuwa umevinywa vizuri hivyo. Kile mbegu iko ndani yako inatingisha ulimwengu mzima. Ndio unaona ulimwengu unakuinukia kama vile waliinukia Yesu. Hakuna hatia yoyote. Wewe ndio unategua mitego yao. Hakuna kitu kingine. Na ni kweli, wewe ndio unategua mitego yao. Wakitega unategua, wakitega wanavuka. Na wao watataka wakunase. Wanaona hai huyu mtu nao amekuja sana. Wacha tumpige vita. Yesu hakupigwa vita zao alikuwa mbaya. Alipigwa vita zao alitegua mitego yao. Alipigwa vita zao alitegua, na ataitegua na atazidi kutegua. Atatutetea na atazidi kututetea.
Amen. Amen.
Atatubariki na atazidi kutubariki katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen.
Mnataka Yesu atufanyie nini siku ya leo?
Mm-hmm.
Yeah. Hakupigwa vita za walikuwa mwenye dhambi? Hapana. Alipigwa vita za alileta mazuri katika maisha yetu. Alituletea amani, alituletea ushindi, alituletea nguvu za kutegua mitego ya maadui. Dagoni leo hana amani. Dagoni hana amani. Ataanguka tena vile alianguka wakati aliweka sanduku la agano hapo. Atajua Yesu ni Bwana. Ndisema itakula vizuri sana. Hawatanizuia kukula sikukuu, nitakula. Na sikukuu ya maana kabisa ni kuwa hai. Kukula nyama na kondoo, hiyo si sikukuu. Sikukuu ya kwanza mkaribishe Yesu ndani yako.
Amen.
Hatunataka pesa hapa milioni 10 unaenda kukula sikukuu Mombasa. Karibisha Yesu ndani yako kwanza. Hiyo ndio sikukuu inayofaa katika maisha yetu.
Amen.
Hata mimi sitakuwa nafanya budget ya sikukuu. Nafanya budget ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwanza. Hao watoto watakula kila siku wanakulanga. Ati chapati. Si huyu hata hajazoea chapati. Sasa chapati nyingine ngani nampatia. Lakini Yesu akiwa ndani yako ni zaidi kuliko hiyo starehe unaenda kula Mombasa. Yesu ni zaidi kuliko hiyo mali yote tunataka. 37 verse 23 katika kitabu cha Zaburi 37, nifungue twende pamoja. 37 verse 23.
Inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye anaipenda njia yake. Hatua yako, vile nilianza tu nikianza mafunzo ya asubuhi ya leo, hatua yako inaimarishwa na Mwenyezi Mungu. Mungu tu ukimweka ndani ya kila, ukimweka mbele ya kila jambo unaofanya, nao atatengeneza mipango yako. Hakuna mipango yako itafail. Ukienda tu utakuwa unafanikiwa tu, unafanikiwa tu, utafanikiwa tu.
Hii ni msimu wa kupanda.
Amen.
Ukipata vua, unaona mahindi yao inavivia tu. Kwa nini? Maana umemkaribisha Yesu ndani yako na umetambua hatua zako.
Amen.
Mwenye anaweza akaimarisha ni Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yesu anasema ukiniita nitaitika, niko mlangoni nabisha, atakaosikia sauti na kunifungulia nitaingia na uketi na ukula pamoja naye.
Amen. Amen.
Hatua zako my brother, my sister, Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu tu. Usione huyu manager wa kazini anakusumbua tena naye bwana. Mwambie aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko ule wewe unaotumia. Aliye ndani yangu ni mkubwa.
Amen. Yes.
Aliye ndani yangu anaponya.
Amen. Amen.
Aliye ndani yangu anainua. Aliye ndani yangu anavuvua.
Yes. Amen.
Wale walinicheka wakasema sitawahi pata kazi. Gari nimeendesha mpaka nimechoka. Sijachoka mbano na ngoja yangu. Wacha ya sasa ya muhindi. Sasa nataka yangu sasa.
Amen.
Niseeke vizuri usee mzuri sasa.
Amen.
Na hapo sasa nimefikia ndio mahali mzuri sasa. Kama ni starehe nimemaliza, sasa ni kutunza watoto na wajukuu tu na mama na Mungu basi. Usistuke my brother. Nimetumwa mimi kwa ajili yako. Nimetumwa kwa ajili yako. Unataka Yesu akufanyie nini? Nimetumwa kwa ajili yako. Unataka Yesu akufanyie nini? Ili mwaka tu usivuke tu hivyo tu. Useme Yesu tu vile nilipata mwaka, hivyo tu ndio nimevuka. Hapana, hutavuka hivyo. Yesu atafanya jambo.
Amen.
Verse 24. Hiyo maandiko yamenifurahisha sana. Hatua ya mtu huimarishwa na Mwenyezi Mungu. Wewe utaniambia nini ingine? Wewe enda Mombasa, enda Nigeria, huko Kitui, enda Kangundo, enda Makueni, enda mahali unataka, hata Western, enda hata Uganda. Mimi sina shida. Kuna jambo moja mimi ninajua, hatua yangu inaimarishwa na Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo tu ndiye anao imarisha maisha yetu.
Amen.
Ndiye anaweza tu akatupa ushindi. Ndiye anaweza tu akatupa ushindi na nguvu zote tunahitaji kutoka kwake. Neema ambayo iko hapa, tuombe Mungu tu aachilie tu ndani yetu. Akaambia Suleimani, hii kazi huwezi peke yako. Tafuta wazee, chagua wazee, wawekelee mkono. Neema iliyo ndani yako iwaangukie, mfanye hii kazi pamoja. Na ninaomba Yesu katika jina la Yesu Kristo, maana hii kazi mimi siwezi peke yangu, nitafanya vile tu ni Mungu atakanitumia. Lakini kuna sehemu zingine hakuna watu wa kuhubiri injili ya ukweli. Mungu, teua watu wako waende huko wahubiri injili, wengi wakombolewe, wengi wapone, wengi wavuvuke, mioyo yao inuke, kazi zipatikane, wapate watoto, tupate ushindi na jina lako liinuliwe, mfalme wa mbinguni.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Akamwambia Sulemani hivyo, akamwambia Musa hivyo, hii kazi hawezi peke yake, achague wazee na kuwawekelea mkono. Na ule Mungu alienda na Musa aende nasi. Ule Mungu alienda na Joshua, Mungu akamwambia Joshua, hakuna yeyote atakayosimama mbele yako. Nitaenda na wewe kama vile nilienda na Musa. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kabla hatujavuka huu mwaka, Yesu enda nasi kama vile ulienda na Joshua, ukamwambia hakuna yeyote atakayosimama mbele yake.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Utaenda naye kama vile ulienda na Musa. Enda nasi tuhubiri injili yako, tuvuke mwaka kwa amani katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Mapepo yote tukiwapepeta katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wengi wakikombolewa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu ukitupigania, maana wewe ndio Mungu.
Amen. Amen.
Nisomee verse 24.
Acha nianze 23. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza.
Hata ukijikwaa hautaanguka chini.
Bwana atanyosha mkono, atakushikilia, atakuinua tena, atakwambia mwanangu, twende, nikuteleza tu ulikuwa umeteleza.
Mm. Yes.
Twende mwanangu, sitakuacha.
Mm. Uh-huh.
Nilikuambia ukiniita nitaitika.
Amen.
Hautaniitisha mkate nikupe njiwe, hautaniitisha samaki nikupe nyoka.
Mm.
Hapana, wewe ni mwanangu, nitakupa vitu nzuri, maana mimi ni baba yako na wewe ni mwanangu.
Amen. Yes. Mm. Mm.
Niombe chochote utakalo siku ya leo na mimi nitakufanyia. Omba chochote utakalo siku ya leo.
Amen. Yes.
Unataka Mungu akufanyie, unataka watoto wako akufanyie, unataka huu mwaka umalize vizuri, mwite Yesu na utamaliza vizuri na utavuka vizuri, na mwanzo wako wa huu mwaka, huyu mwaka mwingine wa 2025 utabarikiwa ushangae.
Amen. Amen. Amen.
Utakosa mahali pa kuweka.
Amen. Amen.
Utakosa mahali pa kuweka.
Amen.
Kuna mtu ataniona kwa runinga ulize, na nyinyi mapasta kila mwaka mnasemanga tu tutambarikiwa, tutambarikiwa. Wewe umebarikiwa, nimebarikiwa kuliko wewe, maana niko na Yesu ndani yangu.
Amen. Mm.
Kaa hapo tu ukingojea, utajua Yesu si mwanadamu. Asemangi uongo.
Yes.
Yesu si mwanadamu. Hakika kama alinitoa kwa pipa, ni jambo gani ngumu kwa Mwenyezi Mungu? Ni gani ngumu? Sikujua kama naweza simama nikahubiria watu. Mimi sina elimu, sijasoma mimi. Lakini kumbe kuna elimu ambao huwezi enda primary school ukasome. Kumbe kuna elimu huwezi enda university ukapata degree. Hakumbe sikuwa najua. Hakuna mahali uliona Yesu akipeleka watu wake wakasomee Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu atakupa neema na utahubiri Injili. Hata utaongea hiyo Kiingereza na unasema hukusoma, washangae huyu mtu na anasemanga hana elimu, ametoa wapi? Hivyo ndio waliuliza hata wakati wa Yesu, amewezaje huyu mtu kujua haya na hana elimu? Maana alifanya mambo ya ajabu, hata wale walikuwa wamesoma wakashangaa njoni.
Yes. Amen. Mm.
Hao walikuwa wanafikiria wamesoma sana. Hao walikuwa wanafikiria wamesoma sana. Wakashangaa mtoto wa Kavenda. Hai, hapana. Mtoto wa Kavenda amewezaje kujua haya? Hawakujua Yesu alikuwa na Mungu ndani yake. Hawakujua alikuwa ameteuliwa. Walikuwa wanafikiria amezaliwa tu na Yusufu. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Hata hiyo maandiko kwanza imeingia vizuri sana. Amewezaje huyu kujua haya na hana elimu? Iya. Roho Mtakatifu utamsoma wapi wewe? Nimejaribu kungungu kwa hii ngungu, hii mnaitanga ngungu. Sikuona mafunzo yoyote ya shule yoyote nasomesha Roho Mtakatifu. Neema ziko, nikifungua maandiko neema zimenenoa sana kwa maandiko. Hata ukienda katika kitabu rahisi tu wa Efeso, neema ziko hapo. Watoto wetu watatambiri na kuona maono, wa kike na wa kiume, mabibi zenu na mabwana zenu watahubiri, watatabiri, wataomba, watafunza kupitia Roho Mtakatifu. Wakati alikuwa anavaa juu mbinguni Yesu Kristo akawaambia msifanye jambo lolote mpaka wakati tuwatumia Roho Mtakatifu. Hakuwaambia mpaka wakati tuwatumia shule ya kusoma Roho Mtakatifu. Aliwaambia mimi nitawatumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu aliposhuka wakahubiri injili ya Yesu, na tunatumia hiyo maandiko ya Yesu Kristo kutumia Roho Mtakatifu. Wengi wanapona, wengi wanatembea, wengi wanapata kazi, wengi wanapata ndoa, wengi wanapona katika jina la Yesu Kristo. Hata Petro na Yohana wakati walikuwa wanatembea wakaponya wengi. Mungu akufanyie nini huu mwaka? Disemba tu. Mimi nazungumzia sana kuhusu Disemba. Sijui ni kwa nini Disemba. Hapo kuna mba. Disemba, hata Novemba. Hiyo mba. Mungu akufanyie nini? Huenda unasikia ukiwa umefinyika sana. Lakini mwana wa Adamu Anaweza akakurahisishia maisha. Hakuna mwingine, ni Yesu tu. Nisomee verse 25. Verse 25.
Inasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki amewachwa.
Yes. Sijawahi mwenye haki ameachwa na watoto wake kuomba mkate mtaani. Hakuna kuomba. Inamaanisha ukikalia njia za Mwenyezi Mungu na ukiomba Mungu siku ya leo, maana amekuambia niombe chochote utakao siku ya leo nikufanyie. Hakuna mtoto wako atakaoomba mkate barabarani. Hata wewe hautaomba mkate barabarani. Hautabeba ngunia vile nilibeba ngunia hivi. Yesu atatutengenezea maisha na maisha itakuwa mazuri tukimtukuza na kumtumikia, maana yeye ndiye ana uwezo wa kutuwezesha. Yeye ndiye ako na uwezo wa kutuwezesha. Yeye ndiye ako na nguvu ya kututengeneza. Yeye ndiye ako na mamlaka ya sisi tukumbalike. Watapanga mipango. Aka mtu kametuchosha. Wacha tukawekee fitina. Kametuchosha aka kamutu. Na huyu fire fire na hii Yesu wake kametuchosha. Na waende, wakienda hivi mmoja atokee hapo waseme hapana, hii haitawezekana. Yesu atatoa mtu katikati ya maadui zako akutetee na akupiganie upate njia zimenyooka hivi. Yusufu wakati aliitwa mwotaji na ndugu zake na wakaamua kumuua, kitambo kidogo tu akaona tumuuze, tumuuze. Mwenzake akasema tusimuue. Hata ndugu yake ndiye alito. Mungu anatumianga mmoja. Hawa kwanza wakianza na ule mkubwa walikuwa wanasema tumuue. Mungu akatumia ndugu yake mmoja akasema hapana, tusimuue, tumuuzie hawa watu. Kumbe Yusufu kuuziwa hao watu, Yusufu anakaribishwa karibu na baraka zake. Hao wanaokusingizia kule kazini watashangaa ukiitwa na bosi na anakuambia mimi ulikuwa umesingiziwa hapa, hata wanasema nikuvute, lakini sasa sitakuvuta, chukua kiti kaa hapa uniambie unataka nikufanyie nini. Maana Yesu amesema useme unataka ufanyiwe nini. Sasa hata kule kazini utaulizwa unataka nikufanyie nini. Hata mzee wako atakuuliza, siku hizi nasikia mkitana Mbepsi, atakuuliza Mbepsi unataka nikufanyie nini? Na si ni kweli? Kwani upendo ya mtu na mke kwani kuna shida? Bora ni upendo ya ukweli, si ya kuenjoyana. Yes, Mbepsi. Ni aje naambia iko poa. Nikufanyie nini leo? Nasikia siku hizi mnateja chips, mnapembeleza na chips. Hata kuletea. Yes. Maana Mungu ameuliza mzuri. Hata inaingia mzuri sana kwanza. Mungu Yesu haki ni mtamu bwana. Anauliza nikufanyie nini? Maana ameona umeteseka sana. Anaona umeomba sana. Yaani hiyo miaka yote nonjamwacha. Unapigwa viboko na mapepo bado unarudi. Unapigwa unarudi. Unafukuzwa na mzee unarudi. Unaambia mzee hata ukinifukuza kanisani sitoki. Hata wewe mzee ukinyimwa chakula na mke unasema hata ukininyima chakula kanisani sitoki. Hata mama akikufukuza unamwambia mama sitoki kanisani. Mpaka anakuja kuona mpaka ai, na yenyewe huyu Mungu wako, huyu Mungu umeomba na bidii hivi, wacha hata mimi nikamjaribu. Hatua. Kumbukumbu la Torati chapter 8 verse 18. Hatua za mtu zaimarishwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo maandiko ni nzuri sana. Mungu ambariki sana kanisa. Hatua zako peana kwa Mwenyezi Mungu tu ndiye anaweza akatengeneza njia zako.
Amen.
Mungu tu ndiye anaweza akakubariki. Mungu tu ndiye anaweza akakupigania. Mungu tu ndiye anaweza akakutengenezea maisha mazuri. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwisho atakucheka.
Mwanadamu atakudharau, ataanza kusema haka tu mimi ndio nilikasaidia, haka tu kama si mimi akenga pata school fee, haka kama si mimi angeingia hapa kazini, mimi ndio nilimsaidia akapata kazi. Hata mimi ati mimi ndio nilipeana hongo. Hatupeani hongo na kazi tunapata katika jina la Yesu Kristo. Mwanadamu ni mwanadamu, hata akikusaidia ametumwa na Yesu. Yeah. Mbona hakukusaidia hiyo miaka yote? Ametumwa na Yesu, maana siku yako imefika na Yesu ameuliza unataka akufanyie nini? Nataka Bwana akufanyie nini? Maana hatua za mwanadamu zaimarishwa na Yesu Kristo. Hatutavuka vile tulipata. Hiyo ni uongo. John, au that verse tutawaacha na mita sijui 200 ama ni 2000 huko. Hawatawahi tuona tena. Yeah. Hatu wakivuka nao wanavuka. Wanavuka wakiwa wamepewa ruhusa na nani kwanza? Hawatavuka, tunawavunja vunja hiyo miguu.
Amen.
Na tukiona wanajikokota pia tunavunja mgongo. Unajua kama una spinal cord huwezi vuka sasa. Utajivuta aje? Enough is enough. Wakristo tumedhihakiwa ya kutosha. Yeah. Sisi hatuwainukii. Wasipotuinukia sisi hatutawainukia. Lakini neno la Mungu nao lazima tuhubiri vizuri vile imeandikwa. Usipohubiri vizuri, Yesu Kristo atakuuliza siku ya hukumu, nilikupa hii neema, ulihubiri kweli sawa sawa na neno langu? Neema ya Mungu itumie vizuri bila alikupatia. Usipoifunza watoto wa Mungu vizuri, Yesu Kristo atakuuliza. Na usiwe na tamaa ya hapa duniani. Kuna siku nilikwambia vitu zote nzuri ni vyako. Vyote ni vyako, lakini si zote zinaokufaa. Chagua ile inaokufaa. Hii ni nzuri. Hata ukienda sokoni, si unapatanga nguo zote ni mpya, hakuna hata mtumba. Lakini unachagua nataka hii. Unapewa hii, unasema hapana, hiyo weka kando. Unapewa nyingine. Kwa hivyo vyote ni nzuri, lakini si vyote zinakufaa. Si vyote zinakufaa. Kama haifai kwako, achia mwingine. Wengi sana wanatamani hii huduma tumepewa na Mungu, hata kama ina changamoto, wengi sana wanataka. Lakini wewe ukiipewa itumie kwa njia inayostahili, ili Mungu asije ukuja kukuuliza, mbona wewe nikakuchagua nikakupa hii na sikuwapatia hawa? Na maana wewe ukahubiria kweli ukaenda kuwapoteza. Mungu alikuwa ametumana kwa ajili yenu. Mnataka Yesu Kristo awafanyie nini? Hiyo ndio ilikuwa topic yetu ya siku ya leo. Unataka Yesu akufanyie nini? Kama umepata hiyo maandiko, my sister, nisomee. Kumbukumbu la Torati chapter 8 verse 18. Deuteronomy verse 18. Yeah. Nataka Bwana akufanyie nini siku ya leo? Jumapili ya leo nasikia neema ikuwa mingi sana katika madhabahu yake. Nenda ukaulize watoto wangu, wamenililia, wamelia, wamelia. Waambie nimesikia kilio chao. Nimeona machozi yao. Wanataka niwafanyie nini? Kabla hawajavuka mwaka. Unataka Yesu akufanyie nini? Kabla mwaka hujaisha. Omba chochote utakalo, Mungu akufanyie. Usivuke mwaka tu. Sawa wale wengine wanavuka mwaka. Usivuke mwaka sawa mwaka tu umeisha. Vuka mwaka na neema ya Yesu na baraka za Yesu. Suleimani akaulizwa na Mungu, nataka nikufanyie nini? Yeye akaomba hekima. Na nataka Yesu akufanyie nini? Mimi nimesema nataka Mungu tu anipe hekima kama hiyo ya Suleimani. Niongoze kondoo yake vizuri. Maana aliniteua kama mlinzi. Nilinde kondoo zake vizuri, nisipoteze hata mmoja.
Maana nikipoteza kondoo moja, mimi ninajua siku ya hukumu ataniuliza, nilikupa hii neema na nikanyima wengi sana. Uliwahubiria ukweli ama uliwapoteza? Hiyo tu ndio ile ombi langu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Animpe hekima tu ya kumtumikia na kuongoza kondoo zake kwa njia inayostahili na njia ya kwenda mbinguni, ili asikuje kuniadhibu sababu nimepoteza watoto wake. Mumeacha kanisa mingi kule kwa barabara, mkakuja hapa, maana mlijua tu hapa ndio mtapata Mwenyezi Mungu, na wale wengine wakaenda mahali walienda. Nao tuombirie kweli na njia inayostahili katika Mwenyezi Mungu. Nisome hiyo maandiko kama umeipata.
Inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Bwana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
Pata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
ili afanye imara angano ambao muliweka na yeye. Wewe ndio unajua uliweka angano ngani na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mimi wakati nilikuja kwa mchungaji nilikuwa mgonjwa. Nilimwambia mchungaji, nikipona huyu Mwenyezi Mungu nitamtumikia. Hiyo ndio angano langu na Mwenyezi Mungu. Nao Mungu katika hii angano langu na yeye, nao anipe utajiri kama vile ameniuliza unataka nikufanyie nini katika angano lako na Mungu, akutajirishe. Bwana akutajirishe, akupanguze machozi. Tumelia siku nyingi, lakini ni kuandaliwa, tulikuwa tunaandaliwa. Imefika wakati wa kubarikiwa sasa. Mimi sijawahi sikia Mungu akiwa amenituma message kama hiyo. Enda ukaulize wanataka niwafanyie nini. Basi. Kazi kwako. Nimefikisha message ya Mungu. Bwana ndiye ako na uwezo na nguvu ya kukupatia utajiri. Lakini nao hautakaa chini ndee useme Yesu kuja nipe utajiri. Toka tafuta kazi, fanya kazi, Yesu ambariki baraka zako ya mikono yako. Na nyota yako ikiwa imeng'aa, wafanyikazi wakung'ang'anie, nataka huyu, nataka huyu. Kule tulituma CV zetu, wa managers kule wanasema huyu mtu ni mzuri. Mbona kwanza hata wakosane hapo? Mbona hamkumuita? Wakosane. Na inaashiria fire huko tulituma barua zetu huko. Ani, huko tulituma barua, huko wapigane huko. Mbona hamkuita huyu mtu? Tunataka watu kama hawa. Mbona miaka 2 ikaisha?
Amen.
Utolewe gerezani ya kuchekwa kama Yusufu, ukule na wafalme.
Amen. Amen.
Kwani hao wafalme si walipewa miezi 9? Yeah. Kwani mimi nimebebwa miezi 2? Si nimebebwa hata mimi miezi 9? Na wewe hivyo hivyo. Vitu zuri zikuje kwako vile zinaenda kwao.
Amen.
Vitu nzuri bado zikuje kwako. Unataka Bwana akufanyie nini? Jitamkie kitu, jitamkie. Bwana umbariki matamshi ya mtu. Anasema nikumbushe, tuonjiane upate haki yako. Tuonjiane, nikumbushe, tuonjiane. Kwa nini anasema tuonjiane? Maana wakati unaotamuka nikumbushe, mkumbushe, wakati unaotamuka anambariki matamshi yako. Utajibariki wewe, utajilani mwenyewe na kinywa chako. John, yatosha hiyo. Baba, ni asante kwa ajili ya neno lako. Limbariki neno lako. Watoto wako wamesikia message yako. Watendee. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.